Tina,
Wewe ni nani unaniita na umevaa ninja?
ina maana hukumbuki ukiona mtu amevaa vazi kama hili?
Dada, sema shida yako. La sivyo naingia ndani, usinipotezee muda.
Tina Gamba, hukumbuki hili vazi ulilivaa wakati unaingia kwenye nyumba ya mama mmoja hivi mzee, ukitafuta ID ya Kiss?
Wewe ni nani?
Basi tunaendelea. Baada ya mzee Gamba Baba Tina alipoamka kutoka usingizini, kumbe bwana kipande kilichopita ile ya kupigana risasi na kuuana alikuwa anaota. Basi akashtuka kutoka usingizini na akaipiga teke glasi ya maziwa iliyokuwepo ikadondoka chini. Mara ghafla mke wake akawa amefika. Kisha mzee akawa ameendelea kushtuka huku akitaka kukimbia. Mke wake anamuuliza, tatizo ni nini? Mbona hivyo? Mzee Gamba akajibu, akamwambia, da, aisee, we acha tu. Kuna kitu naona hakipo sawa katika akili yangu. Ni mshtuko tu. Mke wake akamuuliza, mshtuko gani huo mpaka unavunja glasi? Mzee Gamba akamwambia, amna mke wangu, usijali. Basi Mama Tina akasogea karibu ya mume wake, akaenda kukaa chini. Mara ghafla mlango ukawa umegongwa, akawa anaingia Baba Kelvin. Alipofika akamkaribisha kwa bashasha. Basi mzee Gamba akaanza kushangaa na kuchanganyikiwa kwamba huyu mtu nimetoka kumuota sasa hivi, imekuwaje tena anaingia? Basi akiwa anajiuliza maswali hayo, huku Baba Kelvin akiwa anawasalimia kwa bashasha, akawasalimia kisha akawaambia, jamani, mpo salama? Mbona naona kuna glasi zimemwagika hapa, vipi? Na maziwa vimepasuka chupa, kuna usalama kweli? Wakamwambia kuna usalama. Basi Baba Kelvin akawaambia, nimekuja na mwenzangu, nimeona sio mbaya nikija kupita hapa niwasalimie, kwa sababu mwenzangu yupo hapo supermarket anachukua mahitaji. Basi ngoja mimi niwaache. Baba Kelvin akawa amenyanyuka na kuondoka. Basi wale wakawa wanajiuliza, hajashtukia kweli? Huu ni uoga ambao walikuwa nao. Basi tukija huku sasa tunamkuta bibie amekuja na begi lake, mfanyakazi wa Kelvin ambaye alichukua kitambulisho, bibie Diana. Huku sasa alikuwa anaongea na Kendi na akimwambia, naomba unihifadhie begi langu, maana pale nyumbani kwetu kuna wezi sana. Kwa hiyo humu kuna hati za nyumba na vitu vingine, naomba unihifadhie, siku nitakuja kulifuata. Kendi akalichukua lile begi akamwambia, sawa shoga yangu, nitaenda kukuhifadhia. Huku sasa tunamkuta Mr. Kiss akiwa amekaa huku anapiga mahesabu na kuwaza, akichukua simu akitamani kuipiga. Je, anataka kumpigia nani? Mr. Kiss alikuwa amekaa anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana, kwa sababu tayari ameshapoteza dira na direction. Inaonekana visanga ambavyo anamletea Diana ni vizito sana. Basi mara ghafla mke wake akawa anaingia. Alipofika mke wake akaanza kumwambia, umetoka wapi usiku huu mke wa mtu? Mke wake hakujibu kitu. Umetoka wapi? Mke wake akamwambia, nilikuwa hapo tu kwa jirani kwenye mchezo. Kwa hiyo pesa ya kula unapeleka kwenye mchezo, mimi mume wako unanilisha maandazi. Sawa, hamna shida. Mke wake akamwambia, basi nisamee, naomba unisamee sana. Yakaisha, wakaendelea na mambo mengine, wakaendelea kulala. Tukija huku sasa tunamkuta bibi Loveness akiwa anaendelea na dozi. Hapa anakunywa zile dawa zake ili kuweza kujiweka sawa na mambo mengine yaweze kwenda. Mara ghafla Loveness akawa amepaliwa na kikombe cha maji. Basi akarudi katika hali yake ya kawaida, akawa anaendelea kunywa dawa, lakini akiwa anajisemea moyoni, nilivyokuwa sipendi kunywa dawa, ila tu basi sawa. Mara ghafla anaingia Kendi. Kendi anamwambia, mdogo wangu, sasa hivi naona umeanza kuwa vizuri na naona afya yako inarudi.
Loveness akamwambia ndiyo, sasa hivi nimeshapona, lakini natamani niache hii dawa. Kendi akamwambia ukiacha dawa homa ikirudi tena itakuwa shida. Cha kufanya usiache kunywa dawa, endelea kunywa dawa ili uwe vizuri. Naomba unishikie hili begi, siku nikilitaka utanipa. Kendi akatoka. Basi Loveness akalichukua lile begi na kulitia chini ya uvungu. Kisha akabaki peke yake akiwa na kumbukumbu zake. Hapa Loveness inaonekana kabisa ameshaingia katika mapenzi kwa Kelvin. Sasa ameanza kuzama katika penzi la muuni. Basi alipokuwa akiwa anawaza baadhi ya vitu, hiki kitu pia akakiwaza. Akawaza ile siku Kelvin alipokuja kumshika kwenye shavu na kumwambia, mwili wako ni wa moto sana, hii ni homa, jiandae nikupeleke hospitali. Hiki kitu Loveness kimemtia wa mawenge sana. Haya ni mahaba tayari ameshaanza kumuingia. Basi tunaomba uweze kuonyesha support yako kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kama unapendezwa na kazi zetu, tafadhali subscribe. Basi tukija tena huku sasa, baada ya kukucha, tunamkuta ndugu yetu hapa sasa akiwa na mke wake, wakiwa wanaendelea kuambizana, mke wangu, mimi nataka nitoke niende kazini, na vipengele sana. Mke wake akamwambia sawa, lakini jua mimi sina hela na kile kitu nilichokuambia jana usiku vipi, itakuwaje? Jamaa akamwambia kitu gani, hebu nikumbushe. Mke wake akamwambia usijisahaulishe bwana, nifanyie mpango wangu. Mr. Kisi akamwambia nimesahau na mambo mengi, hebu nikumbushe kuhusu ile pesa yangu ulioniahidi ya matumizi inakuwaje? Maana nataka nimtumie mama anaumwa. Mr. Kisi akamwambia sawa, nitamtumia mama kesho. Mke wake akabaki kujiuliza na kusema, jamani, mbona miti yote hudondoka siku ya kufanyani? Itakuwaje niliyemwambia aje achukue hela? Jamani. Basi sasa tukija huku tunamkuta bibie Diana anamwambia Mr. Kiss kwamba ulichokifanya mimi ni mafia kuliko wewe. Sasa jiandae, mimi nitalipiza mara mbili ya ulichokifanya. Ah, nimefanya nini? Akamwambia jiandae twende kwa Mr. Gamba. Nimemtuma mtu aje asachi nyumbani kwangu. Sasa twende kwa Mr. Gamba, nakupa dakika 10 tu tuondoke. Basi Diana akawa ametoka zake nje. Mr. Kisi akawa amempigia Mr. Gamba na kuanza kumwambia, nadhani umesikia bosi, si ndio? Basi wakawa wanaendelea kuongea huku akimwambia. Mr. Gamba akamjibu akamwambia sawa, njoo naye. Tukija huku sasa tunamkuta Baba Kevi na Mama Kevi wakiwa sebuleni wanakunywa zao chai, huku wanapiga stori zao 1 2 3, hili na lile. Maisha yakawa yanaendelea. Hapa hawajaongelea mapenzi ya watoto wao wala mada za watoto wao. Hapa walikuwa wanaongea mipango yao ya kimaisha, nini wafanye na nini waweze kukifanya ili watoto wao na wao wenyewe waendelee kunufaika na maisha yao, na jinsi gani watafanya mambo mengine yaweze kwenda. Basi Loveness akawa ametoka jikoni na kuweza kubeba vitu ili aweze kutenga mezani na aweze kupata chakula. Basi akawa amebeba juice, amebeba na vitafunwa, akaenda akamwekea mzee. Basi alipomwekea mzee akaenda zake jikoni. Yeye kaenda kunywa chai jikoni. Mara ghafla tunamkuta ndugu yetu Kelvin na mke wake wakawa wamekuja asubuhi wote. Kelvin akawa anakunywa chai. Mara simu ya bibie Tina ikawa inaita, hakupokea. Tina simu yake imeita mara ya pili, hakupokea. Mwishowe akamwambia pokea simu, huwezi jua ni nani huyo. Tina akasema huyu ni mama yangu, kuna vitu anataka tuongee. Basi mama Kevi akamwambia nenda kapokelee pembeni mwanangu, wala hata usijali, we nenda kapokee tu hiyo simu, kila kitu kitaenda sawa. Basi Tina akaenda kupokea ile simu, na sehemu aliyoenda kupokelea ile simu alikuwa ameenda jikoni. Huko jikoni alikokwenda, basi wakawa anaingia, anafungua mlango tu wa jikoni, mara ghafla anakutana na Loveness, na Loveness alikuwa anakunywa chai, basi akajimwagia baada ya kumuona Tina. Inaonekana Tina ni wa moto sana. Basi akaingia moja kwa moja jikoni. Loveness akawa anatetemeka, anajua hiki leo ndo kipigo na hili ndo balaa, kwa sababu anajua Kuna kitu kinaendelea kati yake yeye na Kelvin. Haya ni mapenzi ambayo yanamtesa na kumtia uoga. Basi Tina akaongea na simu. Alipokuwa anaongea na simu, yeye hakutoa maneno. Aliacha tu jamaa aliyekuwa anaongea naye aweze kumpa maelekezo, na yeye alikuwa akiitikia tu sawa. Alikuwa kila kitu anachoambiwa sawa, aidha ya kukataa au ya kukubali. Mwishowe ikasikika sauti anasema, nakuja muda sio mrefu. Basi kabla hajaondoka akawa anamwangalia Loveness kwa macho ya husda na ugomvi. Kisha akamsonya na kumpandisha na kumshusha. Tina akaondoka zake. Loveness yuko tabuni sana. Basi tukija huku sasa tunakuja kumkuta Mr. Gamba akiwa na Diana na Mr. Kiss. Diana akamwambia, mmemtuma mtu nyumbani kwangu aje kufanya upekuzi. Sasa naona amnijui, mimi nitalipua mabomu yote. Mzee Gamba akamwambia, hapana, hebu tuambie kitu unachokitaka. Diana akamwambia, naongeza kwa sababu mmekiuka agano letu, mimi naongeza. Baada ya milioni 10 naongeza, sasa itakuwa milioni 20 na 30% ya kile ambacho tunakihitaji. Kazi ikikamilika mtanipatia. Mr. Gamba akamwambia sawa, lakini Mr. Kiss akawa anamwambia Diana. Mr. Gamba akamwambia tulia, acha mapepe. Basi bibie akaondoka zake, akabaki Mr. Gamba na Mr. Kiss akawa anamwambia, bwana, hapa kuna kitu, huyu binti natakiwa tuende naye taratibu, acha mapepe. Basi Mr. Kiss akaondoka zake. Mara tunamkuta Mr. Gamba mke wake anakuja na kumletea maziwa kama kawaida. Mr. Gamba akayapokea na kuweza kwenda kuyaweka mezani. Lakini anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana, mtu mwenye stress nyingi, kwa sababu kuna vitu anaona kabisa vitaenda kumkwamisha katika mipango yake. Basi tunaomba usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kama unavutiwa na kazi zetu. Asante. Basi huku sasa tunamkuta bibie Tina akiwa yuko hotelini kama kawaida yake. Hapa alikuwa anaaga na kuomba ruhusa, naomba uniruhusu niweze kwenda nyumbani. Lakini Dennis akamwambia, uende nyumbani kufanya nini? Tina akamwambia, huihurumii ndoa yangu na hujui kama nina ndoa. Dennis akamwambia, Tina, una ndoa? Ndoa gani ambayo wewe unayo? Na kufuatilia kila siku. Kila unachokifanya mimi nakifuatilia. Kwa hiyo, kaa kwa kutulia. Jioni utaondoka, sawa? Basi tunatoka huku sasa tunakuja huku tunamkuta bibie Kendi akiwa ameingia ndani na kuleta vile vitu ambavyo ameweza kuagizwa na mama yake. Alipovifikisha akaanza kumwambia mama yake, hivi mama, samahani, nataka nikuulize, hivi mkwe wako anafanya kazi? Mama Kevi akamwangalia kwa jicho la husda na uchungu, akamwambia, acha umbea na kufuatilia mambo ya watu, nitakuchoma na kisu, toka hapa. Basi akaondoka zake Kendi. Mara anakuja Loveness akamwambia, mama, naomba nikusaidie. Bi mkubwa akamwambia, nimekwambia acha, sitaki msaada wa mtu tena, toka na uondoke sasa hivi, sitaki kukuona. Basi Loveness alipoambiwa yale maneno akaona mbona hiki ni kisanga, huyo akaondoka zake. Lakini mama anaonekana ni mtu ambaye amevurugwa na yale maneno ambayo aliweza kuambiwa na binti yake. Tunaomba usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kama unavutiwa na kazi zetu. Asante. Basi tunakuja huku tunamkuta ndugu yetu Kelvin akiwa na dada yake. Baada ya kuvurugana na mama yake, akawa amekuja ofisini kwa kaka yake ili aweze kumwambia. Na alipofika tu akaanza kumwambia, kaka, yani mama na mkeo wana ajenda yao ya siri na kuna siku watakuja kukuangamiza. Kwa sababu Kelvin akadakia kabla ya dada yake hajamwambia chochote, akamwambia usiseme kitu, nyamaza, yule ni mama yetu, achana nayo. Lakini Kelvin akamwambia utaniambia hicho kitu. Basi dada yake akamwambia twende movie, nitakwambia kila kitu. Basi baada ya muda sasa tunamkuta bibie Tina akiwa na bodaboda wake yule yule wa kila siku ambaye anampeleka kwenye matukio yake na kumrudisha. Basi leo alikuwa amerudi, amewahi kabisa.
maana bado giza halilikuwa halijaingia. Basi Tina aliposhuka katika ile bodaboda, akati anataka kuingia ndani tu, akasikia sauti inamuita Tina. Kugeuka akakuta mtu amevaa hijabu. Akamuuliza, wewe ni nani? Na kwa nini umevaa ninja huku unaniita? Sikujui. Basi yule bibie akamwambia, unijue? Umesahau ili vazi linavaliwa wapi? Kwa maana ile siku uliweza kwenda katika nyumba ya yule mama mlemavu, si ulivaa vazi kama hili? Unajisahaulisha? Lakini Tina akamwambia, wewe ni nani? Basi Diana akaona nisivunge wala nisifanye chochote. Akalifunua lile ninja na kuweza kuonyesha sura yake. Tina alipoona vile akashtuka, lakini Diana alishamwambia kwamba alienda kutafuta ID ya yule papasi wao ambaye anawasaidia kuweza kuipindua kampuni ya kina Kevin. Tukutane episodi inayofuata. Asante.